Mradi umegawanyika katika sehemu mbili, una choo matundu matatu na kichomea taka. Choo ipo katika hatua za mwisho ambapo bado shimo la choo na upachikwaji wa masinki na choo cha masinki la choo cha walemavu. Kichomea taka kipo katika hatua za mwanzo za mashimo kutokana na sababu ambayo ilikuwa ni mafundi wa kichomea taka kuchelewa kuanza kazi.
Zahanati tunaweza tukasema lile jengo halitoshi, kwa sababu kuna huduma ya mama ambayo inafanyika mle ndani, na ukiangalia mazingira ya mle ndani, na maana mama amekuja kujifungua mle ndani, aliyekuwa nje kwenye benchi taarifa za ndani zote anazo yeye.
Nadhani hii hatua, nadhani kesho kutwa itakuwa imeisha, na nitaandika barua ya malipo.
Mm. Mm. Mm.
Hatua za kwanza, nadhani kama mkataba unavyojieleza, natakiwa nilipwe milioni 8 hatua ya kwanza, ndio.
Mm. Milioni 8 hatua ya kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo
Na nakuja kumalizia hatua ya pili, naendelea kama kutakuwa na kuna vituo vingine kunaendelea navyo, na maana kwamba kipindi bado nasubiria hii inazidi kuimarika, naweza kuendelea na kituo kingine.
hatua ya pili. Mm. Mm. Mm.
Kipindi hicho naagiza vifaa vya tofali, mavyuma kuchomelea ili niendelee kufinish hapa.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Kwa hiyo wewe fundi una vituo vingapi hivi kwa unafanya kazi?
Hapa kuna vituo kama vitatu,
Kama vitano, vitatu.
ndio.
Kwa mfano kama vituo vyote ukaingiziwa hela kwa pamoja, vyote vitatu, utafanyaje hizo kazi?
Kwa mfano kama vituo vyote vitatu,
Ukaingiziwa hela kwa pamoja.
kwa sababu mkataba wangu inategemea na mkataba kwamba umesaini kwa baada ya miezi mingapi unaweza kuwa umemaliza.
Mm.
Maana hii kazi ya kufinish ndani ya siku 6 tunakuta umeimaliza.
Umemaliza.
Ndio. Na sema tu ilikuja changamoto. Unajua huu mkataba ulikuwa mwaka jana.
Ndio.
Kwa sababu ya mkataba ulichelewa, nadhani hakuwepo, alikuwepo mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Tungefanya mwaka jana huo mradi. Baadaye ukachelewa. Kwa sababu ulichelewa, sisi tuna shughuli nyingine za kufanya.
Mm.
Basi na sisi tukawa tumekawia kwa sababu kulikuwa na kazi nyingine ambazo tulikuwa tunategemea, ndio maana tukakawia kuja.
Milango yote kabla hajakabidhi imeshapasuka. Maelekezo. Tunaomba yule mzabuni asitishwe malipo yake mpaka atakapokuja kubadilisha ile milango yote iliyopasuka, kuja kuweka milango mingine, kwa sababu pesa zimetoka na yeye pesa analipwa, hawezi kuja kutuwekea milango ile mibovu, milango ambayo mtu akikaa ndani chooni alikuwepo nje anamuona. Sio jambo sahihi ambalo alilofanya. Kwa tunasitisha malipo yake mpaka aje pale kubadilisha ile milango. Lakini jambo la pili tumelipata, tumeambiwa kwamba kuna changamoto ya mhandisi kuto kufika mara kwa mara kukagua hii miradi, inapelekea miradi hii kutengenezwa sivyo ndivyo, kwa sababu ya ushauri wa ujenzi unakuwa haupatikani. Leo hii ndiyo imesababisha milango ile pale mibovu iwekwe, kwa sababu daktari si mtaaluma, yeye yupo kwenye shughuli zake za wagonjwa, anayekuja huko anafanya kile kitu ambacho kisichotakiwa. Kwa sasa hivi tunatoa wito kwa mhandisi aliyekabidhiwa hii dhamana kuja kusimamia hii miradi aje mara moja kuhakikisha anashauri na anapitisha zile pesa ambazo zilizoombwa na mafundi kwa kazi ambayo waliofikia. Tunashukuru sana madaktari kwa ushirikiano wenu ambao mliotupa, lakini tumeyabeba yale ambayo tuliotakiwa tuyabebe. Kwanza tumeambiwa kuna changamoto kwenye zahanati yetu. Mule mule ndani ndo kuna chumba mule mule cha akina mama ambao wanaojifungulia. Kwa hiyo taharuki inakuwa kubwa pindi kunapokuwa na wagonjwa. Ni jambo ambalo tunalichukua tunaenda kulifanyia kazi, hatuwezi kuwa na majibu nalo sasa hivi. Lakini pia swala la makazi tumepokea. Zahanati yetu hii ya Ndagoni ina wahudumu watano, lakini nyumba walizokuwa nazo ni mbili. Na hapa kuna nyumba hii kama tunayoiona ambayo haijaisha. Hii nyumba ilijengwa miaka 15 iliyopita kupitia nguvu za wananchi wenyewe. Hapa ilipofikia ni kama ilivyo.
Lakini halmashauri imetenga pesa zaidi ya milioni 32 kwa ajili ya kumalizia hii nyumba. Ushauri uliotoka kwenye kikao hiki, hii nyumba itengenezwe design ambayo itakayowafanya madaktari wawili au familia mbili ziishi humu. Kwa sasa hivi ilivyojengwa hiyo nyumba kubwa, lakini mtazamo wake inaonekaniwa kwamba anaweza akaishi mtu mmoja tu. Kwa uhaba tuliokuwa nao, ni lazima tuitengenezee mazingira hii nyumba iwe na sehemu mbili za watumishi wetu. Baada ya hapo, tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hii miradi kwenye zahanati yetu hii, Mheshimiwa mbunge unaona DC kwa kusimamia na mkurugenzi kwa kututengea hela kutuletea hapa. Na haya tuliyoambiwa kama ni ushauri tunachukua kwenda kuyafanyia kazi. Kubwa ninaomba wasimamizi tusimamie hii miradi ili mradi iende kwa haraka, ili wananchi waje wanufaike na miradi hii mapema. Kama hivyo tunavyoambiwa, mradi wetu huu ulikuwa ndani ya miezi 6 mitatu uishe, lakini mpaka sasa hivi una mwaka mmoja haujaisha. Kwa hiyo twende tukasimame kuhakikisha tunasimamia na miradi hii inaisha kwa wakati.